Nimekuwa nikisema muziki ni namba, namba ni hela, lakini kwa leo nimekuletea wasanii wa kike wanao pigana vikali kwenye trending za music video trending on YouTube, kwenye upande wa YouTube. Na kiuhalisia hawa wanawake lazima tuwapongeze wasichana, ama kwa maana kwamba wanamuziki wa kike, kwa sababu wanapambana sana na ni wako wachache mno. Na mmoja ya wasanii ambaye anashika nafasi ya kwanza kabisa, ambaye ndo kwanza tunavyozungumzia sasa, ndo msanii ambaye amekaa pale top top, video yake na trendi namba 1, ambaye ni nani? Ni Nandy na wimbo wake wa Usemi Sina, Usemi Sina ambao amemshirikisha Harmonize, featuring Harmonize. Huu wimbo ndo kwa sasa tunapozungumzia, huu wimbo una trendi namba 1 kwa upande wa YouTube location ya Tanzania. Kwa maana hapa Tanzania ukienda YouTube kwenye upande wa trending, wimbo namba 1 ni wimbo wa Nandy ambao ni Usemi Sina featuring Harmonize. Na huu wimbo mpaka sasa tunazungumzia ni wimbo ambao una wiki 3. Wimbo huu una wiki 3 weeks, lakini huu wimbo una trendi namba 1 huku ukiwa na views 641,000, 641,000 views. Kwa hiyo unaona kwamba ni namna gani ambavyo Nandy anapambana vizuri na wasanii wa kiume. Wasanii wa kiume ni wengi sana, na katikati ya hao wanaume tunazungumzia wakina Marioo hapo hapo wana trend, wakina Whozu wana trend, tunazungumzia hapo wakina Alikiba wana trend, wakina Misso Misondo wana trend, Misso Misondo ambaye ameingiza nyimbo mbili zote zina trend, wakina Moni Central Zone wana trend, nani wapo kibao, lakini Nandy ameingiza hiyo ikiwa ni nyimbo namba 1, imeshika namba 1. Lakini vile vile wimbo ambao ni namba 3 bado ni wimbo wa Nandy ambao unaitwa Totorimi. Totorimi ambao ni featuring Billnass. Billnass. Totorimi featuring Billnass. Huu wimbo ambao amemshirikisha Billnass, huu wimbo wenyewe una 2 weeks. 2 weeks. Lakini uko on trending kwenye upande wa YouTube na uko nafasi ya 3. Kwa baada ya wimbo wake kuna nyimbo nyingine inafuata. I mean ni nafasi ya 4. Ni wimbo uko nafasi ya 4. Baada ya wimbo wake unafuatia wimbo mwingine wa Marioo. Baada ya hapo unafuatia wimbo wa Misso Misondo na unakuja wimbo tena wa Nandy. Unaona namna gani Nandy anawakilisha wanaume kwa muda huu tunapozungumzia. Huu wimbo umetoka na 2 weeks, unaitwa Totorimi featuring Billnass. Lakini huu wimbo una views jumla milioni 1.3. Milioni 1.3, milioni 1.3 views. Sio masiara. Ieleweke kwamba Usemi Sina ni wimbo mpya, lakini huu wimbo wa Totorimi ni wimbo ambao umetoka muda kidogo. Kwa hiyo unaona kwamba Nandy ni kwa kiasi gani yuko serious na kazi yake na yuko tayari kupambana kwenye hii game. Tunafahamu kwamba industry nyingi zinakuwa zinatawaliwa na wanaume, lakini ameweza kutamba kama nilivyosema kwamba trending nyimbo ziko nyingi na vitu kama hivyo. Lakini msanii mwingine ambaye yupo on trend ambaye ni wa kike right now tunapozungumza leo siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2024 ni Zuchu na wimbo wake wa Antena. Zuchu wimbo Antena. Zuchu na yeye hajakaa mbali, wimbo wake wa Antena ambao umetoka una siku 5, 5 days, 5 days, lakini una jumla ya views 225,000, 225,000 views. Kwa hiyo Zuchu kati ya nyimbo 50 zinazo trend kwenye upande wa YouTube anaungana na Nandy pia, lakini baada ya hapo ni msanii mwingine wa kike ni upande wa gospel ndio unayemkuta Hapa na yeye ana trend ambaye anaitwa Bella Kombo, na yeye ameingia kwenye hii trend kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii wanao trend right now napozungumza leo siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 4 asubuhi, asilimia kubwa ni wanaume. Kwa hiyo wasanii wa kike mwingine huyu anaitwa Bella Kombo. Bella Kombo. Bella Kombo na wimbo wake wa Omba. Wimbo wake wa Omba. Huu wimbo una siku 7, 7 days. 7 days, una siku 7, lakini una jumla ya views 57,000 views. Na yeye kaingia katikati ya hao wasanii wa kiume wengi wanao trend, lakini katika wanawake ni yeye Zuchu pamoja na Nandy. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani watoto wa kike wanapambana licha ya kwamba wasanii wa kiume ni wengi, wana nguvu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika wale wasanii wengi wa kiume, lakini wamejipenyeza wasanii watatu wa kike akiwemo Zuchu Ante na nyimbo yake, wimbo wake wa Antena, akiwemo Bella Kombo na wimbo wake wa Omba, lakini vile vile akiwepo Nandy na wimbo wake wa Totolimi pamoja na wimbo wake wa Usemi Sina. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.